Maji nikiachana na hayo ya elimu moja kwa moja, mie najitosa katika mahojiano ambayo yaliandaliwa hapo awali na mwanahabari wetu Branford Namure kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025, mswada ambao umetikisa taifa la Kenya, ambapo kuna wale ambao wanapinga na kuna wale ambao wanaunga mkono baada ya marekebisho. Hivyo basi mwanahabari wetu Branford Namure aliweza kumhoji mwenyekiti wa chama cha UDA kaunti ya Bungoma, ambapo mwenyekiti wa chama cha UDA tawi la Bungoma Moses Sikuta ameusifia mswada wa kifedha wa mwaka huu akisema utasaidia pakubwa kukwamua uchumi wa taifa la Kenya. Sikuta amesema serikali imeondoa vipengee vilivyokuwa vinamfinya Mkenya wa kawaida na kubakisha vipengee ambavyo vitasaidia kukuza uchumi, huku akiwataka Wakenya kuwa na subra na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, hii hapa mahojiano yenyewe.
Na mtazamaji, karibu katika mahojiano yetu siku hii ya leo, na tunaangazia masuala ya mswada wa fedha ambapo naye mwenyekiti wa chama cha UDA katika kaunti hii ya Bungoma Moses Sikuta atakuwa anajaribu kutufafanulia ni lipi ambalo Wakenya wanataka likaweze kuongezwa katika mswada wa fedha na ni ipi ambayo serikali inapendelea kwamba haya ambayo tunafanya ni mema kwa mwananchi. Kwa hivyo tutakuwa tunaanza na swali kwamba kuna baadhi ya mapendekezo yalikuwa yamewekwa katika mswada wa kifedha pale jana tulikuwa na Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine katika Kenya Kwanza wakakutana na kuweza kuondoa baadhi ya vipengee katika mswada huo. Labda unaonelea nini ambacho kilisukuma rais na wabunge hao kuweza kukutana na kuondoa vipengele hivyo katika mswada huo?
Kwa jina la Moses Juma, vile umesema mwanachama wa UDA Bungoma County, na mimi najua rais sio mtu mjinga. Rais ni mtu anaona mbele sana. Rais ni mtu ametoka chini mashinani mpaka juu, na ameona ile vitu nafinya mwananchi, anajaribu kujitoa na wanaweka ili nchi iendelee. Lakini pia watu wa Kenya watukumbuke sisi kama wananchi, lazima nchi iendelee, na nchi kuendelea lazima tulipe ushuru, na hiyo ushuru itasaidia mwananchi watengeneze barabara, walipe mshahara, wafanye kila kitu. Tukisema tu kila kitu siendelee, basi it will be stopping the whole system. Tunaomba kwamba vile rais anaendelea hiyo njia yake, tumpe nafasi na wabunge watoe ile vipengele nafinya mwananchi na ile mzuri ende mbele.
Na Wakenya wakikusikiza watauliza kwamba lazima tulipe ushuru ndio, lakini kutozwa ushuru zaidi itasaidia kushusha gharama ya maisha, ikiwa ndio mojawapo ya ngome ambazo mrengo wa UDA ilitumia wakati wa kampeni.
Hapo tunaona kwamba inasumbua, lakini vile rais anaenda, tunamuomba tu kwamba apunguze sehemu zingine kama zile sensitive, ili investors wache wa invest hapa na kazi ipatikane na mambo ya ushuru irudi chini kidogo, naomba ende mbele vizuri.
Na Wakenya wanasema mswada wote wa kifedha wa mwaka huu unapaswa kutupilia mbali.
Haiwezekani, sababu lazima serikali iendeshwe na serikali mpaka iendeshwe na ushuru wa, ile ushuru watu wanatoa, sisi tunatoa kama Wakenya, na kama inatolewa yote completely itakuwa inamaanisha kwamba serikali itashindwa kuimplement yale maagizo ilikuwa imepromise watu wa Kenya kufanya.
Na tukiangalia mswada wa fedha wa kwanza ambao serikali yake Rais William Ruto iliweza kuunda mwaka uliopita, mwaka 2023 na 2024, kuna baadhi ya vipengee viliwekwa pale. Wakenya wanasema kwamba mswada huo haujaweza kufanya kazi yoyote katika taifa letu.
Ndio tumeanza serikali ni mwaka moja, watupee nafasi, wape serikali nafasi, kwa sababu it's only one year. Watupee nafasi serikali hii, wataona matunda, sababu in 2 years, 3 years time mambo itarudi chini. Walikuwa wanalia mambo ya mafuta, mafuta yameanza kuteremka kila mwezi mafuta yanateremka.
Ehe. Kwa hivyo ukisema kwamba baadhi ya vitu zinaanza kushuka katika serikali, kuna wale ambao watasema serikali ya Kenya Kwanza inaipena na mkono wa kulia na kuchukua na mkono wa kushoto, kwa sababu kila mara tuna ushuru, ushuru unazidi kuongezeka. Wanasema kwamba hawahisi hiyo mambo ambayo mnasema kwamba maisha inaanza kushuka. Unaweza kuambia vipi kuhusiana na swala hili?
Serikali zote ulimwenguni zile zimesimamia kwa ushuru ndio zimeendelea, na zile zimeshindwa kukusanya ushuru vizuri zimeshindwa kabisa. So tunasema tutoe kiasi, lakini management iwe mzuri. Hata zile masafari za nje mingi mingi, tunaomba serikali punguze na warudishe kwa wananchi.
Na tukikaribia tu kumalizia, jana tumeona Wakenya wamejitokeza katika maandamano kule Nairobi, hapa Bungoma wameweza kuandamana. Kesho wamesema watakuwa wanaelekea katika bunge wakati wa kupigia kura mswada huu wa kifedha. Labda unaona kwamba hii ndio njia pekee ambayo wananchi wanaweza tumia kushinikiza serikali?
Hiyo ni haki yao, sababu Kenya ni nchi ya demokrasia na lazima wakifanya hivyo tutasikiza mambo yao na serikali pia itasikiza mambo yao, na hiyo tu ndio lengo mwananchi anaweza kulia na serikali msikize.
Na tukimalizia tu kwa kumalizia, wewe kama mwanachama wa UDA unaona kwamba mswada huu wa kifedha ikiwa utapitishwa utakuwa na manufaa gani kwa Mkenya?
Utakuwa na manufaa kubwa kwa sababu barabara zitamalizwa, ile promises zote rais aliakisa zitafanywa na mambo itakuwa mzuri na mambo ya kazi itapatikana kwa vijana wetu.